Mtazamaji, tunasitisha matangazo haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi linasubiriwa kutoka kwa familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
Na mtazamaji, tukirudia tena, tunasitisha matangazo haya ya moja kwa moja kuwaletea tangazo la kuhuzunisha
ambapo Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na mtazamaji, habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo asubuhi.
Na tunapotoa tangazo hilo tunasubiri tangazo rasmi ambalo litatolewa na familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
Na mtazamaji, kwa yule ambaye anatazama kwa hivi sasa ni kwamba tunasitisha matangazo yetu haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha kwa hivi sasa.
Na ambapo Raila Amolo Odinga ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 80.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga aliweza kufariki mapema hii leo asubuhi.
Na muda wowote kutoka sasa familia pamoja na serikali ya Rais William Ruto itakuwa inatangazia taifa kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga.
Ama kwa hakika tutakuletea mengi zaidi kuhusiana na kifo chake, na pia vile vile ni wingu jeusi limeweza kugubika taifa na ulimwengu mzima kwa jumla.
Na bila shaka mengi zaidi tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tutakwenda kila pembe nchi yetu ya Kenya, ikiwezekana nje ya nchi, kuangazia kuhusiana na jinsi ambavyo wananchi watakuwa wanapokea taarifa hizi na kuomboleza kifo cha galacha wa siasa za demokrasia na pia vile vile aliyepigania mageuzi ya kikatiba hapa nchini Kenya.
Naam, ni makiwa kwa wote mtazamaji, kama unatupata kwa hivi sasa, tunakatisha matangazo haya ya moja kwa moja kukuletea taarifa hizi za kuhuzunisha.
Na taarifa za kukuambia kwamba Raila Amolo Odinga ameaga dunia nchini India akiwa na umri wa miaka 80.
Habari tunazozipokea mtazamaji kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi litakuwa linatolewa muda wowote kutoka sasa na familia ya Odinga na pia serikali ya Rais William Ruto.